Mtazamaji, baraza la magavana limehimiza serikali za kaunti kukaza kamba katika kukabiliana na janga la korona, huku kaunti ambazo hazijaidhinisha fedha za kukabiliana na korona zikihimizwa kuidhinisha fedha hizo haraka iwezekanavyo ili kufanikisha vita dhidi ya virusi hivyo. Hatua hii inawadia wakati ambapo kiwango cha maambukizi katika kaunti kadhaa kimeanza kuongezeka. Kitaifa, kiwango cha maambukizi ni asilimia 17.5, huku maambukizi mapya 1335 yakinakiliwa katika saa 24 zilizopita. Wagonjwa 1587 wako katika hospitali tofauti, 178 wakiwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi.
County governments remain vigilant on the operations of public transport. We continue to tighten the measures imposed in the transport sector to curb the spread of virus. This has been done through ramping up hand washing and sanitation points in the buses and matatu terminals. Additionally, county governments have strengthened county transport safety committees. The committee is working with all, they are working with all the relevant stakeholders to sensitize the citizenry on the adherence of transport protocols. Gender. COVID-19 continues to widen the existing inequalities for women and girls and discrimination of already marginalized groups, including people with disability and those living with extreme poverty. In this regard, counties have come up with intervention to caution the vulnerable groups from the effects of pandemic. Some of these measures include: 1, setting aside special funds to caution them from the adverse socioeconomic effects of the pandemic. 2, provision of dignity packs for the women as well. 3, sensitization of the public and the duty bearers on prevention and response to gender-based violence. 4, medical waste management. We also note that there is still an influx of medical waste that is not disposed to in a safe manner. This continues to pose a great risk to the members of the public who interact with the waste materials. We therefore call upon all the county governments to ensure segregation of waste is undertaken at source, to enhance proper disposal of medical waste, such as personal protective equipment. We urge counties to provide well-labeled waste segregation bins and ensure compliance of Ministry of Health guidelines on medical waste disposal.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga alivamia hospitali ya Nyeri kukagua hali baada ya malalamishi kutoka kwa wagonjwa kwamba walikuwa hawapokei dawa licha ya gavana kuzindua shughuli ya kupelekwa dawa kwenye hospitali za kaunti wiki chache zilizopita. Waziri wa afya wa kaunti ya Nyeri alikuwa na kibarua kigumu kuelezea ni kwa nini wagonjwa hawahudumiwi inavyofaa.
Hapa ni hospitali ya Nyeri maarufu PGH, ambapo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga alivamia kukagua jinsi wagonjwa walikuwa wakishughulikiwa baada yake kupokea malalamishi.
We are trying to get our people to resolve the problem, na wewe ndio unakuja hapa kuongea vibaya.
Gavana akizomeana na bawabu ambaye mwanzo hakumtambua gavana, akitaka kuelewa ni kwa nini wagonjwa walikuwa na wakati mgumu kuhudumiwa katika hospitali hiyo.
Joyce Muthoni. Joyce Muthoni hajafika huku. Ako either labor ward ama pande hii ingine antenatal.
Baadaye alikagua eneo la kuwakaribisha wagonjwa
Which is the problem. Now I wonder who are these who are telling these people to buy gloves? Hapa ama huko? Kwa labor. Waziri. No, waziri.
kabla ya kufika mahala ambapo wagonjwa wanapokea dawa na ambapo wengi wamelalamikia kutopewa dawa na glovu.
But we still have them in the stores.
You have now.
Because I have just saw you come in with a box.
We have even made another order.
Now, if she has just been given from the store, where is this gap?
Yes.
Where zinaisha hapa ndio watu waambiwe wanunue.
The gaps, sir, for delivery like one patient, how many pairs of gloves does one get?
I thought we are on Linda Mama.
Even Linda Mama, we haven't had any.
No, but we are on Linda Mama, sindio?
We are Linda Mama, but we haven't.
You see now, if Linda Mama is meant not for a patient not to pay, get my point.
They haven't even.
Then we tell them to buy 10 pairs of gloves. They are saying it is sijui 700, sijui what.
So, you know, there is a time also.
Kulingana na wanaosimamia shughuli hizi katika hospitali hii, dawa pamoja na vifaa vingine muhimu vimecheleweshwa.
Lakini kule KEMSA kukakuwa na shida kwa sababu ule ambaye alisupply ilisemekana kulikuwa na shida, zingine zilikuwa hazina za kutosha, hivyo hiyo supply ikakuwa cancelled. Kwa hivyo hiyo imeaffect our flow kwa sababu ile wakati ambao tulikuwa tumeitisha hazijaweza kufika wakati ambapo tulikuwa tunazitaka. Kwa hivyo sasa hiyo process imeanza tena.
Tulivyosema, ukitazama madawa yako katika hii hospitali na yamejaa, na tutaendelea kuyaachilia kwa wananchi kama inavyostahili, lakini hasa kulingana na yale ambayo tumejifunza sasa, inaonekana ni lazima na ni sharti tuweke mikakati mipya hasa katika uboreshaji wa kazi hii.
Baadaye gavana alifanya kikao kujadili hali hii na kutathmini ni wapi huenda kulikuwa na tatizo. Daniel Kariuki, KTN News.
Serikali imehimizwa kutoa chakula cha msaada kwa wakazi wa kaunti ya Kitui, kwani kwa sasa hali inaendelea kuwa mbaya zaidi kutokana na kiangazi ambacho kimeathiri eneo hilo. Kulingana na mbunge wa Mwingi North Paul Nzengu, wakazi wengi katika kaunti ya Kitui na haswa maeneo ya mashinani wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula.
There has been a failure of rain over the last rainy season, which we expect, which started in February and ended in April. We had expected that in this region of ours that we will get food enough to push for the next till the next rainy season, which starts in October. Unfortunately, there has been total crop failure, and people of Mwingi North and Mwingi in general, and the larger Kitui, and even the rest of Ukambani are now really suffering. There is a lot of drought, and not just drought, but also famine. And I know it has been said before that Kitui County doesn't deserve Mwolyo, but Mwolyo is not something that is just given for the sake of giving. It is a situation like this, a cause for relief food. And now I'm asking the national government, the national government, the executive arm, through the minister in charge of matters drought, to move swiftly to arrest the situation or to attempt to relieve the situation. In fact, my people are asking that even before we consider the general population, we should actually, relief food should be given to secondary schools, those, both day and boarding, so that, and also the primary schools, so that even if students and pupils don't get food at home, they know that when they go to school, they will find something to eat. So it is very important that the Minister for Devolution, that is Honorable Wamalwa, should indeed consider as an emergency provision of relief food to secondary and primary schools, particularly in Mwingi North.
Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa cha mwanaume mmoja kumuua mkewe na kisha kujiua kwa kujipiga risasi kichwani katika eneo la Kirigiti, kaunti ya Kiambu. Miili ya wawili hao ambao ni Jonathan Mukundi mwenye umri wa miaka 42 pamoja na mkewe Philomena Njeri mwenye umri wa miaka 30 ilipatikana ndani ya chumba chao cha kulala. Kisa hiki kimewashangaza wakazi wa eneo hilo.
Mimi nilipigiwa simu around saa 11:30 nikaambiwa ati Njeri na Mukundi hawako, wameuana. Ni marafiki zangu for the last For the last 20 years nimejua Njeri akiwa secondary school, ndio tulianzana urafiki, na hata wakiona na Mukundi bado tumekuwa tu pamoja. Tumeshtuka sana kusikia hiyo kifo, imetustua sana juu ni watu walikuwa wamependana sana na mapenzi yenye hata mtu hata angeamini ati itafika hapa.
Serikali inafaa ikipeana hizi bunduki, hao wenye wanapewa wafanyiwe ukaguzi venye inafaa. Kama ni kitu kama MSE ama mental status examination wafanyiwe. Kuna wengine ambao wanakuanga na hasira ziko juu, hao nao waangaliwe hasira zao zimefika wapi, at least wajue the kind of people that wanapea bunduki ni watu ambao hawatatumia kwa njia yenye haifai.
One by the name of Mr. Johanna Mukundi, who is a firearm license holder, shot himself, and also he shot his wife, Philemona Njeri. We are doing our investigations. So we need to wait how things are going on. According to the neighbors, they are saying that there was some disagreement between him and his wife for almost 2 months down the line. So the things are still under investigations. We have recovered the cartridges, and also we have the firearm at our hand. And so the matter is still under investigations. Our DCI team is here, and we are going to give more details after we finish our investigations.
Na mtazamaji, tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 ukiwa na Emeria Tuoli. Sasa hivi tuingie madukani. Tutarudi muda usio kwa mrefu na sehemu yetu ya swala nyeti. Leo tunakuuliza wewe binafsi, kwa maoni yako, unadhani mwanamke anayenyonyesha anastahili kufanya nini ili kupata